Familia ya mama wetu Mary Wambui Wainaina wakiongozwa na rafiki yangu Patrick Wainaina na familia yako, viongozi wa dini, maaskofu mlio hapa na viongozi wale wengine, marafiki zangu viongozi waheshimiwa wa bunge la kitaifa na bunge la kaunti, wananchi, majirani, wananchi wa hapa Gatundu North na Gatundu pamoja na Kiambu na marafiki waliotoka mbali, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Moriega Mwathani agocwo. Ngai no mwega ende ciothe. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nilete rambi rambi zangu na za marafiki wengine wengi ambao hawakuweza kufika hapa leo kwa familia ya Patrick Wainaina kwa kumpoteza mama. Mama ni mtu wa muhimu sana katika maisha ya kila mtu, na kumpoteza mama ni kumpoteza mtu wa muhimu sana. Na leo tumefika hapa kama marafiki ili tuweze tulete rambirambi zetu za pole, na mheshimiwa na familia yako, tunaomba kwa unyenyekevu muweze kupokea rambirambi zetu. Poleni sana. Wakati jambo hili lilipotokea, niliona SMS kutoka rafiki yangu Patrick na nikampigia baadaye na akanieleza vile mambo yalikuwa yamekuwa. Pole sana. Na nilimwambia Patrick ya kwamba mapenzi ya Mungu nitaungana na familia tuweze kuja kumpatia mama safari yake ya mwisho inayomfaa mama ambaye ametulelea marafiki. Mimi ni beneficiary ya mama huyu kwa sababu kupitia kwake tumepata marafiki. Huyu Mheshimiwa Jango kuna mahali ananisaidia na mambo ya makadamia. Therefore, I am a very direct beneficiary with what Jango is doing. And I want to encourage you, my friend, kwamba hiyo kazi unafanya ya kuhakikisha kwamba mambo ya diversification katika sekta yetu ya kilimo ili tuweze kupanua kilimo kwa njia ambayo inawafaidi wananchi, kuweka pesa kwa mifuko ya wananchi. Continue. I am sure the minister here in charge of agriculture knows that that is the policy of this administration. Diversification so that we can increase the earnings of farmers. Na wewe kama mtu binafsi, kwa kufundishwa na Mama Mary, kwa nidhamu uliopatiwa kupitia kwake, kwa masomo ambayo ilipitia kwake, unatusaidia kuchangia katika mpango wa serikali ya Kenya ya kuhakikisha ya kwamba kilimo inaweka pesa kwa mifuko ya wakulima. Ya pili, nimefika hapa vile vile kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kusema kwa watu wa hapa Gatundu, asanteni sana kwa kutupatia Mheshimiwa Rais na mimi nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Tulikuja kwenu tukaomba nafasi hiyo, mkatupatia pale 2013, mkatupatia 2017, hata wakati uchaguzi ulirudiwa hamkuchoka, mkatupatia nafasi ya kusimamia mambo ya serikali ya Kenya.
Mimi kwa unyenyekevu nasema ya kwamba kati ya Wakenya milioni 48, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi sio eti tuko special, lakini kwa baraka ya Mungu na kwa kura zenu mlitupatia nafasi hiyo ya kipekee. Na mimi nataka niseme asanteni sana. Tutafanya bidii kutimiza yale mambo tulisema kama serikali ya Jubilee. Kuna mambo ya vile Wanjiku wamesema hapa, mheshimiwa wenu, vile viongozi wengine wamesema, mambo ya mabarabara. Nakumbuka barabara ya Kang'o hapa kwenda mpaka Kamwangi pale mbeleni ilikuwa barabara ya vumbi, lakini hiyo barabara tulikuja tukaikamilisha, tukaweka lami. Nakumbuka nilikuja hapa mwenyewe kwa hiyo barabara ya Gatukuyu. Nasikitika ya kwamba huyo contractor aliyepewa hiyo kazi hajafanya kazi vile ilivyokuwa inatakikana. Mimi nataka niwahakikishie huyo contractor tutampatia notice, na kama ataonyesha ya kwamba hana uwezo, kazi ni nyingi, makontrakta ni wengi, tutatafuta mtu mwingine ambaye atatimiza ahadi yetu kwenu, kwa sababu hiyo barabara tulishasema ya kwamba lazima itimike. Vile mjumbe wenu amesema, tuko na barabara ya kutoka hapa Mang'u kwenda Ndarugu ambaye tayari imepatianwa kandarasi, na tuko na barabara zingine nyingi hapa county number 1. Tuko na barabara zaidi ya kilomita 490 ambayo serikali ya Jubilee imeanzisha na zingine zimekamilika na zingine ziko katika hali ya kukamilika. Nasema hivyo kama shukrani kwenu kwamba ile kazi mlitupatia tunafanya kwa bidii. Ningependa pia kusema ya kwamba mambo ya maji ni ya muhimu sana katika kaunti hii. Huyu mama akiwa mmoja wa kina mama wa sehemu hii, kukiwa na matatizo ya maji, kina mama ndio wanapata shida sana, na sababu hiyo tuko na miradi mbalimbali. Tulikuja tukaanzisha miradi kule, mradi wa Kikuyu wa maji na sewage, tukakuja tukaanzisha mradi wa Limuru ya maji na mambo ya sewage. Tumekuja tukaanza mradi wa Gatundu, mradi wa Kiambu, mradi wa Theta, na hiyo mjumbe wenu amesema hapa ya Karemenu. Hiyo ya Karemenu mtatusaidia kwa sababu mtapata kiasi ya hiyo maji, kiasi ingine kidogo mtatusaidia tupatie watu wa Nairobi, kwa sababu unajua wale wako Nairobi wengi wao wametoka na huku, kwa hivyo wale tu ni ndugu moja na hawa. Kwa hivyo mkiwa na maji mnagawa kidogo, inakuja Nairobi, si namna hiyo? Ningependa vile vile kusema ya kwamba kwa maneno ya stima bado tunaendelea na kusambaza mambo ya stima. Vile mnajua tulianza hapa 2013, watu ambao walikuwa na stima hapa Kiambu County walikuwa ni watu 156,000, lakini leo tumefikisha watu 420,000 tumewaunganishia stima. We have taken it from 21% imefika karibu 90%, na hiyo sehemu kidogo ilibakia, bado tunashughulika na jambo hilo. Na pia ningependa kusema vile mheshimiwa aliuliza ya kwamba Technical Training College ya Gatundu North, na Kanini amesema itawekwa kwenye budget ya mwaka huu. Tayari tumejenga Technical Training College 7 katika Kiambu County. Na mimi nataka niwaulize hasa vijana ya kwamba kwa sababu ya kutambua umuhimu wa kila kijana kupata nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, Ndio tukaamua ya kwamba kama serikali tuweke taratibu na mpango wa kuhakikisha kwamba nafasi hizo zinapatikana kupitia kwa Technical Training College. Tumejenga Technical Training Colleges saba, tumeweka equipment, tumeajiri walimu na vile vile iko bursary. Kila kijana ambaye anaenda kusomea teknolojia na ufundi kwa Technical Training College tunapatia bursary ya 30,000. Mimi nauliza vijana wa hapa, nauliza vijana wa hapa Kiambu, mchukue nafasi hiyo kwa umuhimu, kwa sababu kwa mpango wa Big Four ambayo tuliweka, mambo ya manufacturing, mambo ya agro processing, mambo ya value addition, maneno ya housing, pale kutapatikana nafasi nyingi, lakini inahitaji ujuzi mbalimbali mbali, na taaluma mbalimbali mbali, na ufundi mbalimbali mbali. Na hiyo taaluma zote na ufundi iko katika Technical Training College. Therefore, I'm asking the young people to take advantage of technical training colleges that are here and that are everywhere in the country so that we can equip them with the skills that can make them contribute to the Big Four plan. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kwa kupata nafasi hii kutembea hapa Kiambu. Mimi nataka niwaambie maneno mnayoona humu humu isiwatie wasiwasi, isiwatie wasiwasi. Tutahakikisha ya kwamba Kenya hii inazidi kuwa ni Kenya ya amani, Kenya ya maendeleo, Kenya ya umoja na Kenya ya ushirikiano. Hatuwezi kukubali Kenya irudi mahali pa ukabila. That one I want to give you my word as Deputy President of Kenya. We cannot allow this country to backslide into ethnic groups. Tunataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuende mbele. Na mtu asiwaambie ati hamupendwi. Mimi nataka niwaambie tunawapenda sana, tunawapenda ajabu, na ndio sababu tulimobilize dunia mzima. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta amepigiwa kura na watu wa Kenya mzima kutoka pembe zote za Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, that is the bedrock of the progress of Kenya, the unity of purpose of all Kenyans. Mimi nataka niwaambie, rais ni rais wetu sisi wote, Kenya mzima. Mimi nawaomba kama wananchi na viongozi wa sehemu hii, tafadhali msitunyang'anye rais ati akuwe mtu ya Mount Kenya peke yake. Hapana. Sasa mkisema rais ni kiongozi wa sehemu hii peke yake, na sisi kiongozi wetu ni nani? Na sisi tumempigia kura, tunampenda, tumeshughulika na yeye miaka hii yote. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Mi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kiambu, si hapa ni nyumbani? Mi nauliza nyinyi, kuna mtu amefanya campaign ya Uhuru Kenyatta Kenya mzima kuliko mimi? Iko mapenzi ambayo inazidi mtu kukufanyia campaign, kukupigia kura na kukusaidia kwenye kazi hizo zote? Kuna mapenzi kuliko hiyo? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, rais ni wenu kwa kuzaliwa, lakini ni wetu sisi wote kama.
Kama Kenya. Ni kiongozi wetu sisi zote. Ni kama mimi. Mimi siwezi kuwa sasa ati mimi ni kiongozi ya watu ya Rift Valley. Mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hivyo ndivyo tunataka Kenya iweze kwenda mbele. Tukipanga mambo ya Kenya, tunapanga mambo ya Wakenya wote. Na tunataka tushirikiane.